Biblia inasema tukimbie tamaa za ujana. Huku naangalia unakuta baba mzima wa miaka mingi na maimvi zimemujaa kichwani, lakini anataka ajikamate kama kijana mtoto mdogo. Ila Biblia inasema kimbia tamaa za ujana, kimbia tamaa za mwili wewe mzee, kimbia tamaa za mwili wewe bibi kizee, wewe mama. Kimbia tamaa za mwili, kimbia tamaa za ujanani. Timotheo wa pili sura 2 mstari wa 22 anasema, lakini kimbieni tamaa za ujana. Watu wanapenda mambo ambayo walikuwa wanayafanya katika utoto waendelee kuyafanya hata katika uzee. Batu hawaheshimie miaka yao tena, sababu zambi zimetafuna dunia, zambi zimetawala dunia. Ndio maana watu hawaoni tena miaka yao kuwa ni kitu, wanaona wabaki kama hali walivyokuwa wakiwa vijana. Unakuta kwa mivalio, kwa misemo, kwa kutembea, kwa kutizama, wazee hawakubaliani na miaka yao. Lakini nakuja kukwambia, Biblia inasema kimbia tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na imani pamoja na wale wamuitao Bwana kwa moyo safi. Inabidi moyo wako uwe safi, sababu moyo wako usipo safi hutamuona Mungu. Moyo wako usipotakasika hutaingia katika ufalme wa Mungu. Mungu akusaidie mtu wa Mungu, ujue kwamba huu mwili tunaovaa siku moja tutauacha. Kwa hiyo kimbia tamaa za ujana ambazo zinakutatiza wewe mzee, wewe mama mzee mkongwe ambaye hutaki kuvua hali ya ujana, eti uvae miaka yako ambayo uko nayo. Kwa nini unajifanya kuwa kijana japokuwa uko mama mzima? Kwa nini unajifanya kuwa kijana japokuwa uko baba mzima? Kumbuka kwamba dunia tunakwenda kuiacha na kila mtu atakwenda kutoa ripoti ya yote aliyoyafanya, akiwa mazuri ama yakiwa mabaya hapa chini ya jua. Kwa hiyo mtoto wa Mungu nakuja kukwambia ishi maisha ya utakatifu, maana Yesu iko mlangoni. Yesu anakuja kulipa kila mtu kadiri ya matendo aliyofanya muda wote alikuwa hapa chini ya jua. Kwa hiyo Mungu wa mbingu akubariki na Mungu akusaidie uweze kukimbia tamaa za ujana, sababu tamaa za ujana ni kuzini, ni kuiba, ni kukunywa pombe, ni kupigana, ni kutukanana, ni wizi, ni fitina, ni mambo kaza wa kaza. Ingia ujifanye mtu mzima ambaye utawashauria watoto wadogo, utawashauria wa binti kidogo, utawashauria wakazana wako, utawashauria wakwe zako. Kwa hiyo Mungu wa mbingu akusaidie na kuwezeshe ujue kujitambua kwamba wewe ni Mkristo, usijikamate kama wapagani. Ujue kujitambua kwamba wewe ni mtu mzima, usijikamate kama mtoto. Ujue kujitambua uko mtumishi wa Mungu, usijikamate kama wapagani. Kwa hiyo kimbia tamaa za ujana, kimbia tamaa za uzinzi, kimbia tamaa za mwili, na Mungu wa mbingu akubariki. Amen.